Yes, shalom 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 tena. Moja kati ya kitu ambacho kinawatesa watu wengi sana kwenye eneo la mahusiano, ndoa pamoja na uchumi ni kitu ambacho kinaitwa love demons, jini mahaba, love demons au jini mahaba. Ikumbukwe kwamba kuna utofauti mkubwa uliopo kati ya hizi tunaita ni jini mahaba au wakati mwingine tunaita ni maruan. Yana majina mengi sana, lakini wengi wamezoea kuita kwamba hii ni jini mahaba au tunaita ni love demons. Kuna utofauti mkubwa kati ya hii love demons ambayo ni jini mahaba na wanaume wa kiroho au wanawake wa kiroho. Kuna tofauti kubwa sana kati ya hii jini mahaba na wanaume wa kiroho au wanawake wa kiroho. Watu wengi, kumbuka, wale wanaume wa kiroho ni spiritual husband au spiritual wife. Hii jini mahaba watu wengi sana wamekuwa wakiwafananisha sana au wakishindwa kuwatofautisha kati yao na hawa wanaume wa kiroho au wanawake wa kiroho. Hata ishara zake kwa mtu mwenye hawa jini mahaba na mtu mwenye wanaume wa kiroho au wanawake wa kiroho, ishara zake ni karibu ni zile zile, zinafanana, ila kazi zao ni tofauti sana kwenye maisha ya watu. Nitajaribu kutoa ishara kama 10, na ukijikuta kwenye hizi ishara 10 una tatu au mbili kati ya hizi nitakazozitaja, ujue una kazi ya ziada ya kufanya katika maisha yako ili uweze kupata breakthrough kwenye eneo la ndoa au kwenye eneo la uchumi. Moja, kumbuka hawa jini mahaba ni mapepo ambayo ni roho ambazo zinakuwa zinakupenda, kwa hiyo zinakuwa zimekuoa wewe, wewe unakuwa umeolewa na hizo roho. Kumbuka zinakuwa zimekuoa wewe, kwa hiyo they love you, wanakupenda to the extent ambayo siwezi nikaeleza ni upendo wao kwako ni kiasi gani. Kama umekuwa na ishara hizi nitakazozitaja, basi utakuwa una jini mahaba. Moja, kuota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Kuota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara, iza na watu unaowafahamu au watu usiowafahamu. Hii ni ishara kabisa kwamba una jini mahaba. Kumbuka pia mtu mwenye wanaume wa kipepo au wanawake wa kipepo, ishara atakao anaweza akapata ishara hii ya kuota anafanya tendo la ndoa mara kwa mara, lakini tofauti yake ni moja tu. Shida ya hawa ukiota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara, kama una jini mahaba, manake hii roho inakuwa imekuoa, hii roho inakuwa imekuoa. Lakini kama una mwanamke wa kipepo au mwanaume wa kipepo, kama unaota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara, ile ni unaingia kwenye maagano ya kiroho. Lakini hii ni kwamba hii roho iliyokuoa ndio unakutana nao kimwili kwenye ulimwengu wa roho. Eiza ile ndio mwanamke wako, ndio mwanaume wako. Kwa ishara ya kwanza ni kuota unafanya tendo la ndoa. Ishara ya pili, kuumwa mara kwa mara, magonjwa ya mara kwa mara. Mtu yote mwenye jini mahaba atakuwa na magonjwa mara kwa mara, anaumwa mara kwa mara. Hata wanawake wakati mwingine wakiingia kwenye zile siku zao za mzunguko wataumwa sana. Ni ishara kwamba una jini mahaba. Ishara ya tatu, kuchukia wanaume wanawake. Watu wote ambao wana huyu jini mahaba au tunaoita ni love demons. Watu wote wenye haya majini ambao ni majini mahaba watakuwa wanawachukia wanaume au wanawake. Swala la kuolewa au kuoa kwao ni kitu ambacho hakitaki tena. Na ndio utakuta watu wanatengeneza kauli kama wanawake wote, wanaume wote ni mbwa, wanawake wote hawafai. Sio kwamba hawafai, ni kwa sababu haya mapepo yatakuingiza kwenye mahusiano mengi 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 mengi, na hakuna relationship hata moja ita work out. Lengo la haya mapepo kukuingiza kwenye mahusiano mengi mengi ni ili uchukie wanaume au uchukie wanawake, uchukie ndoa kabisa, ubaki single. Na ukikaa na watu wengi leo wanakuambia ni bora kuwa single. Mimi nimeamua tu kuwa single na kuwa na mtoto wangu mmoja. Kwa nini? Ni kwa sababu hicho sio kitu anachokitaka. Haya mapepo yameshamletea wanaume wengi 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 wengi, na wote wamekuwa wakimuumiza. Baada ya kumuumiza, anafika kwenye point kwamba sitaki tena kuolewa, ni bora kubaki single.
Unakuta mtu hataki tena ndoa, anachukia wanaume, anachukia wanawake, tayari ana jini mahaba. Ishara ya tatu. Ishara ya nne, fake pregnant. Unajikuta una mimba, unaona kabisa una mimba na una dalili zote za mimba, ukienda kupima ile mimba haipo tena. Ni nani anakula hii mimba? Hawa wanaume, haya majini yatakuwa yanakula hiyo mimba kiroho. Una dalili zote, ukienda kupima hakuna mimba. Ishara ya tano, kuota una mimba, kuota unazaa. Lazima ujiulize hiyo mimba ni ya nani? Ninazaa, huyo mtoto ameenda wapi? Na nani nimezaa naye? Kuota unaoga mitoni, baharini, kwenye maji. Kumbuka obvious, haya majini mahaba sosi yake kubwa ni kwenye maji. Revelation anatuambia pepo shetani alipotupwa alienda baharini. Kwao watakuwa na kupeleka kwenye kingdom yao. Miscarriage. Kila wakati unakuwa na constant miscarriage, unabeba mimba inatoka, unabeba mimba inatoka, unabeba mimba inatoka, unabeba mimba inatoka. Ni kwa sababu una jini mahaba. Hasira zisizokuwa za kawaida kwa partner wako. Yaani unajikuta tu una hasira na yani ukimuona mwenzako una hasira naye na haujui zinatoka wapi, kwa sababu una jini mahaba. Masturbations. Yaani ukiweza kufunguka akili, wakati unafanya masturbations, hii roho inakuwa iko pembeni yako, inafurahia kwa sababu yenyewe ndio inakusukuma. Kwa kufanya masturbation ni wewe unazini nayo kwa sababu imekuoa. Masturbations. Kuota unafanya tendo la ndoa na wanyama. Hii ndoto inaashiria ungeweza kuview wale wanyama, ungeona ni kina nani unakutana nao kiroho. Inaashiria kwamba una jini mahaba. Vyanzo vya hawa jini mahaba ni wapi? Mito. Watu walikuwa wanaoga kwenye mito wakiwa wadogo, waliogeshwa kule kwenye ile mito, ndiko ulikokutana na hizo roho zikakuvaa. Wakati mwingine wale watu wanaopenda kuoga mitoni mara kwa mara wanakutana na hizo roho. Mahusiano. Chanzo kingine ni mahusiano. Unaingia kwenye mahusiano na mtu mwenye jini mahaba aliyeenda kwa mganga wa kienyeji, aidha kwa lengo la kupata fedha, anakuambukiza hilo liroho linakuoa. Wakati mwingine hizi roho zinafuata virgin sana, zinapenda sana virgin. Nitakuja kueleza hili kwa undani. Wazazi wanaenda kwa waganga. Wakati wazazi wako walienda kwa waganga, wakaleta majini kule nyumbani, wakaleta madhabahu kule nyumbani, wakaleta irizi. Zile irizi ni majini, walileta yale majini yakaanza kuoa watu, yakaanza kuoa watoto wa hiyo familia. Clubs. Wale watu mnaopenda kwenda clubs, watu wa Mungu, nisikilizeni. Clubs haya majini yanapenda kukaa huko sana. Beautiful woman. Haya maroho yanapenda wanawake wazuri sana. It is all about beauty. Nitakuja kueleza namna ambavyo watu wote wenye ile beauty ya asili haya maroho yanaweza yakawavaa. Uchawi. Wachawi wanaweza wakatuma haya maroho kwa mtu tu bila mtu kujua. Njia nyingine ya kuleta haya maroho kwa mtu ni kwa kupitia harufu, perfume. Ndiyo maana sio kila perfume unapaswa kununua. Kuna perfume nyingine unaweza ukazinunua, kuna harufu fulani zinaweza zikawepo, haya manukato yakavutia haya majini mahaba. Watu wa Mungu, kama uko chini ya ataki ya hizi jini mahaba, lazima utafute deliverance, kwa sababu kama hautapata deliverance kwenye suala la mahusiano itakuwa ni ngumu sana kwako. Hata kwenye ndoa itakuwa ni ngumu sana. Wakati mwingine hata kwenye uchumi itakuwa ni ngumu sana kwako. Shalom, shalom, shalom.